Radi bwana lina sehemu nyingi, hata muwe 10 itachukua hata mmoja. Sikusoma tajuaje sasa yale?
Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa AyoTV na millardayo.com. Ripoti inatokea mkoani Tabora, Octoba 18 mwaka 2021. Kupitia kurasa zetu tulikufahamisha tukio la ng'ombe 15 kufa kwa kupigwa na radi katika kijiji cha Mwibiti, kata Ikomwa, manispaa ya Tabora. Taarifa kutoka kwa mmiliki wa ng'ombe hao Nhomano Lugwesa inasema ndani ya zizi lake kulikuwa na ng'ombe 30. Kati ya hao ng'ombe 15 wamekufa kwa kupigwa na radi na wengine 15 wamesalia bila majeraha. Tukio hilo ni la pili ndani ya mwaka mmoja katika mkoa wa Tabora. La kwanza lilitokea mwezi Januari katika kata ya Bukumbi, wilaya ya Uyui, ambapo ng'ombe 69 walikufa kwa kupigwa na radi. AyoTV na millardayo.com imefika katika kijiji cha Mwibiti ili kufahamu undani wa tukio hili, ambapo tumezungumza na mmiliki wa ng'ombe hao aliyetumia lugha iliyotulazimu kuitafasiri kwa maandishi. Jina langu ni Malongo Mbeho na hii ni AyoTV.
Ūsanga pye īng'ombe jilī hasī, balībalolile ng'weli po, būtanja kūtūlīla bashiongozi. Baadaye bashiongozi biza, wiza ūmo ng'wenyekiti, wiza ūlībona īlitukio, ūlūgela wiza diwani, wiza ūshuhudia īlitukio. Bandya kūtūla lūlū kwene pye ūkūbashiongozi īlīkwene, ūbanja kwiza lūlū būlī ng'wene.
Kwenye zizi kulikuwa na ng'ombe wangapi?
30.
Na waliopigwa radi ni wangapi?
15.
Okay. Kwamba waliokuwa mbele ndio hao walioondoka, waliokuwa nyuma walibaki.
Ūsambo balī gīkī mpaga kūnū, inamaana balī bifwatile nsululu gīkī pamoja, īlīmo nūwawitina ūlī ūmo ūyo olīogwīlile halīntī aho, īkī būlolela pye gīkī. Ūmo lūlū ūyo alīkūnū hūyo ūbidi alole gīkī nhingo ūlī wigondile, baada ya henaho ūbidi ūkūnshosha nawe.
Alirudishwa na nani?
Na banhū
waliokuja hapa. Kwa nini walimrudisha sasa wakati yeye alikuwa ameangalia upande mwingine?
Kulingana na mazingira lūlū ayo balīyomba abanhū.
Umepata kama hasara kiasi gani kwa haraka haraka?
Balī na gharama kwasababu balībashishije nziki dūhū bana nziki dūhū jalī jishikile milioni na hela būlī yene, jalī tisa īng'osha, īnhīma jalī sita.
Tumezungumza na majirani, uongozi wa kata pamoja na mzee maarufu katika eneo hilo, na wamezungumza tafsiri ya tukio hilo hasa katika eneo la jamii hiyo.
Kwa mila ya kwetu wa ng'ombe hao hatulagi sisi, watachukua majirani ndio watakwenda kula wale wa ng'ombe. Sisi hauwezi kula si, wale wa ng'ombe walipigwa radi hapa.
Kwa nini wale majirani nyie msile?
Mwiko si radi lilipika kwako, halafu ule na wewe pale, ule ni mwiko kabisa.
Imeshawahi kutokea tukio kama hilo na majirani wakala hawakudhurika?
Hamna kabisa. Hawakudhurika yoyote.
Ilishawahi kutokea?
Radi bwana lina sehemu nyingi. Kwa mazingira tu wewe kama hapa ng'ombe wako 30 wapigwe 15. Kwa nini wagawe kwa wakati kwa wakati? Waachiwe watano, 15, wauawe 15. Utajifikiriaje pale?
Sasa radi ni kitu cha kawaida, tunaamini kabisa kwamba kisayansi radi ipo. Nyie kwa nini mnaiweka na imani nyingine?
Hiyo radi. Hiyo radi utaiweka tu hata wewe kwenye kwingine. Kwa maana radi kama radi kama inapanga hata muwe 10 itachukua hata mmoja. Kwa nini wengine waache? Radi ni radi bwana.
Kwa nini nyie mnaamini hivyo?
Tuliamini si kutoka wazaliwa wa zamani walikuwa hivyo, lazima uamini kimila. Ukaambiwa hapa ni mwiko kufanya hivyo, lazima uheshimu. Ukadharau labda utapata mengine.
Kwa ni taratibu zenu tu za kimila.
Taratibu za kimila hizo.
Ikija masuala ya kisayansi hamuhusiani nayo.
Sikusoma, tajuaje sasa yale?
Wakati wanapokuja kwenye zizi, wale ng'ombe waliowakuta wamepigwa wote walikuwa wana hali wameshakufa, alafu wameangalia upande mmoja, upande wa magharibi.
Huwa kuna mambo matatu. Kwanza, shughuli za kimila ambazo huwa zinafanyika katika haya maeneo ni za kawaida sana. Yani kwa mfano katika haya maeneo huwa, yani kwa mfano ikitokea labda pengine mvua kuwa kali ama upepo kuwa mkali, maana yake wale wazee wa maeneo husika huwa wanakaa kuangalia nini tatizo, na haya maelekezo huwa wanakwenda wanayachukua kwa watemi wale ambao wako halali kisheria. Kwa mfano maeneo haya yote kuna mtemi ambaye yuko Uyui kule ambaye ndo anamiliki maeneo haya yote. Kwa hiyo wale wazee huwa wako chini ya utemi wa maeneo husika ambao huwa wanatazama kuangalia jambo hili limetokana na nini. Lakini wanaangalia kuangalia kwa sababu haya masuala pengine kuna yale makula na doto na makashinje yale. Pengine kwenye jamii kama kuna kitu ambacho hakijatendeka basi wanakishughulikia ili asije akatokea madhara mengine ya namna hiyo. Lakini kamwe huwa hawaangalii kwa maana ya kutazama ule mtazamo wa imani za kishirikina. Hapana, huwa wanaangalia tu ile hali ya kawaida ambayo ya yale matambiko ya kimila ya kawaida. Na ndicho ambacho kilikuwa kinaangaliwa hata hiyo kwa maana ya kuelekeza kwamba ikishatokea hili nzeni kuna tujumba tunatakiwa tujengwe tudogo tudogo, ama pengine kunatakiwa hili zizi kwa sababu limeshaharibika. Ndo maelekezo ambayo alikuwa anayazungumza na yule mwenye ng'ombe wakati maelezo ya awali yale ya msingi, kwamba wazee huwa wana kazi zile za kuelekeza tu kwamba ikishatokea hili tunafanyaga hivi. Enzeni pengine hata kwenye zizi unatakiwa utumie miti hizi ambazo pengine inaweza isitokee jambo la namna hii. Kwa ni maelekezo tu madogo madogo ambayo sisi kama vijana huwa tunalisi kwa wazee wetu, kwa sababu vitu vingi sana wazee huwa wakielekeza huwa tunaamini ndio mwendelezo wa maisha kwa sisi vijana.
Kwenye historia, kwa sababu ni diwani wa kata, hili tukio ni la ngapi?
Kwangu mimi kama diwani wa kata, na bahati nzuri nimekuwa mwenyekiti wa kijiji kwa kata hii yote ya Ikomwa, kilikuwa ni kijiji cha Igombe tangu mwaka 1999, mwaka 2009. Hili tukio kwangu mimi kushuhudia kwa maana ya ng'ombe kupigwa radi ni tukio la kwanza katika hii kata. Nilishashuhudia kwa kipindi cha miaka mitatu iliyopita, ilikuwa ni tukio la kupiga radi mbuzi tu kijiji cha Ikomwa kule, lakini kwa maana ya ng'ombe ni tukio la kwanza kabisa.
Ulishiriki zoezi zima la kimila. Kwa nini zizi limehamishwa kutoka hapa likapelekwa sehemu nyingine?
Kuhama kwa zizi maana yake ni sawa na mtu kama ulikuwa umeshajenga nyumba alafu likatokea tukio. Sisi Wasukuma kimila chetu huwa tunaashumu kwamba lile eneo limekushaharibika, kwa hiyo unapaswa kusogea eneo jingine na kuliacha lile eneo likibaki kama lilivyo. Na hata kama mtu akishaunguliwa nyumba pia huwa tunaiacha ile nyumba ili ipoe alafu na kwenda kujenga eneo jingine. Kwa hiyo tamaduni tu wa kawaida kwa sisi Wasukuma huwa tunaliacha lile eneo ambalo limepata matatizo makubwa ya namna hiyo.
Okay.
Na ndio maana zizi limehamishwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kwa halitotumika tena.
Alitatumika kwa maana ya kilimo, lakini halitotumika kwa maana ya kujenga zizi tena mpaka linyeshewe mvua, halafu ndo mvua ikishakatika mwaka unaofuata linakuwa limepoa sasa kwa matumizi ya kawaida.